Mioyo imelemewa. Sehemu nyingine anasema imelemewa na anasa. Dunia leo imejaa anasa. Dunia leo imejaa elimu ya mahangaiko. Umefundishwa juzi juzi kutafuta utajiri. Utajiri hauji bila kazi. Lakini kazi nje na Mungu haupati utajiri. Ili utajirike lazima uwe na Mungu. Na uwe na Mungu lazima uwe mtu wa ibada. Utafanya kazi kidogo kwa mafanikio makubwa. Ndio. Nakumbuka wakati nasoma chuo kikuu, nilikuwa nahakikisha na muda na Mungu. Kwa nilikuwa nasoma kidogo na muda na Mungu ninayo. Nihakikisha ibada zote nahudhuria. Kwa nilikuwa sina pressure ya kusoma. Na Mungu alinifanikisha. Ukiiga hakikisha unashikana na Mungu vizuri, la sivyo utafeli. Jua Mungu unayemtumikia. Lakini ni kweli kama maandiko yanavyosema, Mungu ndiye atufanikishaye. Anasema utamkumbuka Mungu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, maana yake ufahamu. Maandiko yanasema mkabidhi Bwana kazi zako naye atafanya. Wewe kazi zako unaenda nazo mwenyewe. Ndio maana unapata hasara. Hata sasa bidhaa zako karibia zina expire. Na ukiuza zime expire unatenda dhambi. Uko wapi?